Nahisi kwamba sasa babu yatanoga. Utafuta kipande kimoja hapo, alafu nikwambie cha kufanya. Yes, kishike tu. Ha, so geuka kidogo, geuka hivi. Sasa cheka. Yeah. Ndio safari mzee, Iringa bado hujafika. Unajua hatujafika. Tafadhali sasa hichi kipande, tafadhali uchukue mkono wako ushike pale, ushike bega lile. Yes. Hapo inua juu kipande hicho, nikwambie nini cha kufanya. Sasa wakati unakinua sogeza taratibu taratibu. Tayari kama hutaki yani. Taratibu taratibu, unajua watu wengine hawajawahi kuona haya. Taratibu mzee huko unaona sogea sogea, unajua utamchosha mama. Ah, wewe. Wewe, twende. Wewe sasa. Piga makofi sasa wakati anakwenda kumpa. Mpe mzee, mpe ana njaa unajua. Achia makofi mengi sasa wakati anakuja namna hii. Wewe. Ah. Studio. Jamaa anataka ongezwe baadaye bwana. Basi mzee, unajua haya mambo ni kama yalivyo, unajua itifaki inazingatiwa. Sasa tafuta kipande ambacho unajua mama amechoka nayo unajua. Sasa tafuta kipande ambacho kitamfaa kutokana na mdomo wake, alafu nikwambie cha kufanya. Okota tu hapo kipande mzee. Alafu nikwambie cha kufanya. Alafu geuka hivi, geuka mama, geuka. Chukua mkono wako kwa heshima, lazima shika bega. Ya sasa wakati kiwe kidogo juu, kiwe kidogo juu. Alafu mdomo ni taratibu. Kisogeze mdomo. Studio usije kwa wewe tulia kwa tulia kwanza naongea na mzee. My friend. Weka vitu. Wewe bwana. Piga makofi mengi sasa mambo yanaenda namna hii. Ah, hakuna Mungu kama wewe namna hii. Yes. Yaani unajua Mchaga, yani kukata na kata haraka haraka, lakini kuweka hapo kabla jambo anaweka. Sasa Mchaga, my friend, unajua mimi ni Mpare, takurudisha moshi ukale kule ndizi. Maana sasa unaona umezikumbuka. Piga makofi mengi wakati naongea Mchaga na mwandalia gari la kurudi Moshi. Alafu atapanda gari la mkaa. Sasa utapanda la mkaa, maana ya magazeti yameisha. Unajua wameweka booking eh? Wameweka booking ya paka ya mkaa yamejaa. Sasa unatafuta Iringa uyapeleke Moshi. Unajua mzee utakosa eh? Utaenda na mguu. Piga makofi mengi sasa wakati naendelea kumpasia. Sasa namna hii inapendeza. Sasa unajua haya mambo ni mazuri. Unajua hivi vitu nitoe tu chance moja alafu nitawaambia nini cha kufanya. Chance moja kwa wazee wangu, unajua ni muda mrefu sana. Sasa Faraja anasema mzee wangu, unajua hii keki alikula muda mrefu sana. Napenda kwa heshima na taazima aweze kuinua Mr. and Mrs. Mlowe popote walipo, alafu waje nafasi ya upendeleo kwa ajili ya keki, wakumbukie kule zamani miaka 60 kidogo. Mzee tafadhali, tafadhali mzee wangu. Kwa heshima na taazima, unajua haya mambo ni mazuri. Sasa tuwapeleke kiuzuri uzuri. Unajua hawa ni miaka ya 60. Hii ngoma mpaka leo inatembea. Piga makofi mengi sana wakati wanakuja wazee wangu hawa. Yes. Yes. Namna hiyo. Namna hiyo. Namna hiyo. Sasa unajua hapa tafadhali na Faraja, chukua bakuli hilo. Hapa amerudi. Studio. Studio. Unajua wao watakuwa wamesahau watakulishana. Sasa nisiwachoshe sana. Hebu kwa sababu umetoka kwenye zoezi sasa hivi, chukua kipande alafu mpe baba na mama. Kwa heshima na taazima, najua chombo chema kutoka kwa Bwana. Yes, ndio. Piga makofi studio, wewe studio rafiki, baba karudi. Sasa mbona unamweka tena? Alimwacha. Weka sasa. Studio, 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 studio tena naonea. Mpe mama Mlowe tafadhali. Unajua anakitamani. Anakitamani sana kile kipande. Ay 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 wewe. Ay ay. Piga makofi wakati yes, yes, studio wewe amerudi tena, ameondoka. Ah. Weka vitu. Namna hiyo.
Tulikuwa na wazazi walitupenda sana.
Studio. Studio. Inapendeza. Na unajua hapa ni kwetu. Nataka niende haraka na dakika za kukimbia mbele. Huko mbele ni kama spidi. Nikateka mafuta.